Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisheni katika wilaya ya Tandahimba na nawahakikishieni kwamba hali ya usalama katika wilaya ya Tandahimba ni nzuri. Ninafahamu inawezekana mmeambiwa au umesikia kwa watu wakiongea kwamba wilaya Tandahimba hali ya usalama sio nzuri. Hiyo klipu kama iko kwenye ubongo wako ifute. Hali ya usalama wilaya Tandahimba ni nzuri, imeimarika. Huko mtakakokuwa mmeenda kwenye hivyo vijiji ambapo shule zetu zipo, huwa tuna doria. Mkuu hapa amesema ni wilaya ambayo iko pembezoni, tuko mpakani. Kutakuwa na doria au kuna doria zinazofanyika mara kwa mara zikihusisha jeshi letu la polisi pamoja na wenzetu wa jeshi la wananchi. Doria hizo sio kama zile ambazo mmezoea kuziona kule mjini. Doria hizi ni askari wanaotumia magari pamoja na silaha nzito za kijeshi, kwa maana kwamba mtakapokutana nao, nimekutoweni hofu, wewe endelea kuchapa kazi, usiwashangae wala usiwaogope. Nimewaangalia umri wenu, ukiacha walimu waliokuja kuwapokea, nina imani wote ni wanangu, kwa sababu mimi nimeanza shule ya sekondari mwaka 1980. Sijui kama wengine mlikuwa mmeshazaliwa. Mtapokwenda kule kuna familia za walimu na kuna familia za wanakijiji. Msijiingize kwenye mambo ambayo hajawapeleka kule mkatuletea kero. Ni uzoefu wa huko nilikofanyia kazi mikoa mingine, huwa timu kama hizi zikija, huwa kunakuwa na mafuriko kituo cha polisi, kitengo cha dawati, kunakuwa na malalamiko kwamba nyie sio nyie, wale waliokuwepo ambao taarifa zao tulizipata wamechangia kuharibu familia. Na waasa sana, nendeni mkafanye yale yaliyowaleta. Haya mambo mengine yana muda wake. Mwalimu yuko pale, unaweza ukaadhibiwa au yeye akaamua kukuadhibu kimaadili, lakini mimi nitakuvuruga sana na hiyo kazi unaweza usitamani tena.